Somo mamlaka iliyomo ndani ya jina la Yesu. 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 Tumeona kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya mamlaka? Mamlaka ni nguvu inayotenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu inayotenda kazi ndani ya mtu au ndani ya kitu chochote. Yaani kitu chenye mamlaka kinafanya kazi ya kuamrisha, yaani kinaamrisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mamlaka ni utawala wa mtu. Ni utawala katika maeneo fulani. Amina. Mfano, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni mtawala, ana mamlaka juu ya taifa la Tanzania. Amina. Tunaelewana? Au mchungaji wetu ni kiongozi wa mahali hapa, maana yake ana mamlaka kutoka kwa Mungu kuliongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana? Kwa hiyo Yesu ana mamlaka yote. Vitu vingine vina mamlaka, lakini kuna mahali vinafika vinagota. Lakini Yesu ana mamlaka yote. Amina. Tunaelewana? Ninapozungumzia mamlaka yote, maana yake mbinguni ana mamlaka. Amina. Mbinguni ana mamlaka, duniani pia ana mamlaka. Amina. Kwa hiyo ni mamlaka iliyo ya ajabu mno, na ndiyo maana leo anataka aseme na wewe kwa habari ya mamlaka. Ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo wa ajabu sana wa kukusaidia juu ya mambo yako yote ambayo umekuwa ukiyatafakari. Sema amina. Haleluya. Vitu vingine hata shetani mwenyewe ana mamlaka maeneo maeneo. Kuna mahali hawezi kugusa. Amina. Kama mbinguni hakanyagi kabisa. Kwa hiyo yeye ana mamlaka maeneo yake. Bwana Yesu asifiwe. Haya, viongozi wengine wana mamlaka, lakini kuna mahali wanafikia, wanafika mwisho. Lakini mamlaka ya Yesu Kristo haina mwisho. Sema amina. Haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ana mamlaka yote. Ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Umekata tamaa, sijui unapitia kwenye shida gani, matatizo gani, vitu gani. Yesu tunayemwabudu mahali hapa ana mamlaka yote. Magonjwa ana uwezo wa kuyaponya. Amina. Haleluya. Sema amina. Tunaelewana? Yesu ana mamlaka yote. Achana na mambo mengine ambayo sawa, viongozi wengine wakubwa wana mamlaka, lakini kuna mahali hawana uwezo. Daktari ana mamlaka ya kufanya matibabu, kuna mahali yeye mwenyewe anahitaji atibiwe. Amina. Tunaelewana? Kwa hiyo leo somo hili Mungu anataka kurejeshe tena uelewe kwamba yeye hashindwi na kitu. Anayo mamlaka yote, ana uwezo wa kufanya chochote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu amekabidhiwa vitu vyote. Amen. Mathayo sura ya 11 mstari wa 27.
Yesu amekabidhiwa vitu vyote. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema Yesu ni yote katika yote. Sawa? Anayekataa wewe usimlazimishe. Lakini mimi ninayekwambia nina uhakika na Yesu wangu. Amina. Nina uhakika na Kristo niliye naye. Haunitoi ng'o, haunibandui. Amen. Nimeshuhudia akiponya, nimeshuhudia akifungua, hata wafu wanafufuka. Kwa jina la nani? La Yesu. Amen. Mathayo 11, 27, kama umefika tusomee. Nitasoma. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Sawa? Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini Yesu anathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Sawa sawa. Amekabidhiwa vyote katika ulimwengu huu. Yaani Yesu ana uwezo wa kufanya chochote. Ana uwezo wa kumhukumu shetani. Ana uwezo wa kumwadhibu shetani kwa namna yoyote anayoitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelewana? Amekabidhiwa vyote Yesu Kristo. Sema amen. Sasa kwa nini unakuwa na mashaka kwenye maisha yako? Kwa nini unashindwa kumtumikia Yesu na unaishi maisha yako mwenyewe unayoyapenda? Bwana Yesu asifiwe. Vijana, uamsho ajenda yetu. Kijana lazima utembee na mamlaka ya Kristo. Achana na vimamlaka vingine. Unajua unajipambania kupata vitu vikubwa, vitu ambavyo matokeo yake vinakuangusha na kukupelekea kwenda kwenye hatari. Wakati ilitakiwa kwanza uitafute mamlaka iliyo juu, halafu mengine yatiki. Sema amina. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hiyo Yesu amekabidhiwa vitu vyote. Vitu vyote. Haleluya. Yohana 3:35. Vyote ni vya Yesu. Kwa hiyo mimi nitamtumikia Yesu. Mimi na nyumba yangu, mimi na familia yangu nitamtumikia Yesu, kwa sababu nikitaka gari liko kwake, nikitaka gorofa liko kwake, nikitaka nyumba iko kwake. Sasa naenda wapi? Nakata kona, naenda wapi? Yohana 3:35 anasema, Baba amempenda mwana, yeye amempa vyote mkononi mwake. Baba amempenda mwana, naye amempa vyote mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mtawala. Yesu ana mamlaka ya vitu vyote unavyoviona. Hayo magari wanaendesha tu, lakini ni mali ya Yesu Kristo aliye hai. Vitu vyote ni mali ya Yesu Kristo aliye hai. Vitu vyote unavyoviona Yesu ndiye anayevimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema tu wanavigusagusa, lakini ni mali ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ana mamlaka yote. Usiwe na mashaka naye. Bwana Yesu atusaidie. Usiwe na mashaka, sawa? Amen. Sifa ya kijana aliyeokoka, tembea na mamlaka ya Yesu. Usitembee na mamlaka ya ajabu ajabu. Tembea na mamlaka ya Yesu. Kwa jina la Yesu napata mume. Kwa jina la Yesu napata mke. Yaani unaamrisha kupata kitu. Maana amesema ombeni lolote kwa jina langu. Na leo nakwambia hivi, Yesu hashindwi na kitu. Wewe ndiye unayeshindwa kumfata Yesu. Yesu hashindwi na jambo lolote, yote kwake yanawezekana.
Kwani ni uongo? Mi kwani nilikuwa navaa suti ya hivi? Haleluya. Nilikuwa kajabijabi. Mungu akubariki mchungaji wangu. Mchungaji wangu amenitoa mbali. Sasa uje umseme vibaya kwangu na kufyeka. Amen. Kamseme huko nani, lakini ukimsema vibaya utapata tabu sana. We kama umeshindwa naye nenda bana. Amina. Ukiona uwezi ni simple tu. Amina. Lakini ni baba ambaye amenilea katika misingi mizuri ya imani. Mpaka kuomba. Kuna mtu unaomba kama mchungaji wa. Sasa ni kama Mwamposa jamani. Niombe kama nani? Nitaomba kama ya hata kunena kwa lugha, ukisema ninamuiga utakoma. Lakini najua ninachokifanya ndani yangu lazima nifanane na baba yangu. Hata leo tumevaa suti moja na saa moja. Safi. Mama, Mungu akubariki sana. Huyu mama nampenda mno. Ananiambiaga utaoa mwanamke mzuri. Sasa hizi okay. Sema amina. Yesu ana mamlaka yote. Anakupa ujasiri wa kusimama mbele za watu na wewe unahubiri habari njema. Kwa hiyo usitie mashaka kwa habari ya huyu Yesu. Usiwe na shaka lolote. Yaani yeye ana mamlaka yote. Chochote unachokitaka nenda mbele za. Unajua shida tunashindwa. Yaani unajua kila mmoja hapa anataka aheshimike, yani awe bosi. Sawa? Unapambana, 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 unapambana. Sasa wale ambao niliokoka wakasema umeenda kuwa maskini, wakinikuta wananiangalia hivi kijicho. Mimi nimeng'aa sasa. Na wakome wakomae. Mimi sitaki mchezo kabisa. Nimemjua Yesu na nimejua hashindwi na jambo lolote. Wakati ukifika na anza kupokea baraka zangu. Huu ni muda tu. Hey. Amina. Yaani Yesu ni mwamba. Ni mwamba. Visiki vilivyoshindikana vinang'oka ng'oka. Ni mwamba. Yaani hunitikisi kwa neno lolote. Unakuja unasema, oh, wewe Yesu utakuja kumwacha. Yaani umechanganyikiwa. Yule amechanganyikiwa. Simwachi Yesu mpaka kieleweke kabisa. Sema amen. Haleluya. Nina uhakika na Yesu ninayemwabudu ana uwezo wote. Sikiliza, kama ulikuwa umekata tamaa, leo nakwambia hivi, Yesu ana mamlaka yote. Yesu ana mamlaka yote. Anaweza kukupa chochote unachokitaka. Anaweza kukupa gari hilo ambalo umekuwa unajisumbua huko, wakati ilitakiwa utoe zaka, utoe sadaka, uje kanisani kumwabudu, unahangaika bure, wakati ungekuwa umeshatajirika, unajisumbua bure. Yesu ana uwezo wa kukupa hivyo vitu ambavyo unahangaika kuvitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa jina ambalo ni tamu. Jina lake Yesu tamu. Tamu, yani halijawahi kuishiwa utamu ndani yangu. Ni tamu, ni tamu. Yani ninatembea nalo maana ni zuri, linapendeza. Haleluya. Na leo nakutangazia neema ya Bwana kwamba jina la Yesu pekee ndilo linaloweza kukuondoa kwenye hali mbaya. Kijana aliyeokoka anatembea na mamlaka ya Yesu Kristo, sio vijimamlaka. Sikiliza, pesa ipo utatafuta, lakini Yesu kwanza, halafu pesa ije kwa nyuma. Sema amen. Haleluya. Hela lazima tupate na vyote tupate. Yesu tunampata na hela tunapata. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anayo mamlaka yote. Kwa nini sasa unapata shida sasa? Kuna mtu kabisa anaenda kwenye mikutano ya manabii wa uongo. Hivi kweli? Yaani kuna mwingine kabisa kakata tamaa. Kaka kabisa hivi kizembe zembe hivi. Yaani kakata tamaa. Wakati Yesu umeshapewa jina ambalo ni dawa. Sawa? Mimi si kwamba siuguagi, ni hivi tu. Sitaki mazoea we malaria. Sitaki mazoea, toka.
Ulishawahi kuniona nakosa kanisani? Ulishawahi kusikia nasema eti naumwa? Naumwa, huwa naumwa, lakini ni hivi. Bana, mimi sitaki shida. Toka. Na nilishasema Mungu, yani kuna wakati naugua kabisa usiku na bano wa kweli kweli. Sipimi, nina magonjwa, najua nikienda lazima watasema una sijui una malaria 700. Sasa 700 kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nasema sikiliza, wewe ndiye mwenye kuzimu na mauti. Ana funguo za nini? Za kuzimu na mauti. Nikifa naenda kwako, kwa hiyo usiende kupima. Haya, niponye. Asubuhi naamka ni mzima. Sasa mwingine hajaomba, kakimbia kwa daktari. Daktari mwenyewe anayemkimbilia akamkuta yuko hoi. Sasa mbona wote mahoi mnajipata mahoi? Unalo jina la Yesu. Unalo jina la Yesu. Yesu ametupa jina linalopita majina yote, ili kwa jina la Yesu goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani, vyote vinapiga chini yake. Hiyo malaria ambayo imekuwa ikikutesa mara kwa mara, hiyo jina la Yesu linaiondoa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mambo mawili ambayo yanaweza kusababisha uzione hizi mamlaka. Sawa? Ili uone hii mamlaka kwenye maisha yako. Unajua jina la Yesu linaweza likawa la kawaida kwako kama unalibeba kama vile smartphone hiyo ulionayo. Umelibeba jina la Yesu kama hayo magari ulionayo, kama hizo nyumba ulizonazo. Litakuwa tu kama majina mengine. Litakuwa tu kama jina tu. Yaani Yesu ukilibeba kawaida linakuwa tu kama majaliwa. Sawa sawa. Na wengi wanaabudu, yani mtu yuko kwenye kifungo eti anakuja kanisani, ana pepo, mapepo ndani. Amefungwa bado tu kwa sababu amelibeba Yesu, yani amelitoa kwa nani? Kama wale waliosema kwamba kwa jina la Yesu la wakina Petro na nani na wale mitume, si ndio? Yani wewe unabeba jina, yani wewe unabeba jina la Yesu kupitia huku, alafu unalizungusha na kuja. Inatakiwa ulipokee wewe kama wewe. Sawa sawa. Tunaelewana? Jambo la kwanza, amini jina la Yesu 100%. Usitoe hata moja. Hapo ndio tunakosea, unatoa moja, unabaki na 99. Hiyo moja inakutesa. Moja hiyo inakutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Lakini jambo la pili, yako mengi lakini mimi ni mawili tu kwa sababu ya muda. La kwanza, mwamini Yesu 100%. Maana ya imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine andika hivi, unatakiwa kuwa na uhakika na Yesu 100%. Sawa? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kwa hiyo imani ni hakika, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Sawa sawa. Lakini anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sawa sawa. Ili umpendeze Mungu, barikiwe sana. Haleluya. Amen. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sawa sawa. Kwa hiyo Yesu anatazama imani ili atembee na wewe. Pokea imani ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili, litumie jina la Yesu.